SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Back again kupitia SamMisago TV, muda wa updates. Mimi naitwa Philbert na nikwambie tu kama umesubscribe YouTube channel ya SamMisago utakuwa umefanya jambo jema sana, kwani updates na kufikia popote pale ulipo kiganjani kwako. Cha kufanya tu ni ukisubscribe, turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, zitakufikia kila ambapo tunaziweka. Juzi kati hapa nilikusanya kuhusiana na mchekeshaji Idriss Sultan ambaye siku za hivi karibuni Idriss Sultan aliingia kwenye tuhuma za makosa mawili, moja ikiwa ni kusambaza habari za uongo kwenye mtandao na kosa la pili ni kujifanya rais. Baada ya hapo Idriss Sultan alikuja kwenye vyombo vya habari na kuomba msamaha, na natumaini pia bado kesi yake iko kwenye uchunguzi na vitu vingine kama hivyo. So alifanya jambo la kumwomba Mheshimiwa Rais msamaha ili kuweka baadhi ya vitu sawa. Sasa hilo alijamnyima Idriss Sultan kuendelea kufanya kile ambacho alikuwa akikifanya kila siku, kwani leo pia ameamka na jipya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Idriss Sultan amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo amesindikiza pia na caption ambayo imeleta comments nyingi sana kutoka kwa mashabiki, huku wengi wakisema kuwa hajakoma na kile ambacho amekipata siku za hivi karibuni. Idriss Sultan amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika hivi: kwa jinsi ninavyoenda polisi daily tena asubuhi, naanzisha biashara ya kuuza vitafunio Central. At least nitakuwa naenda kikazi pia. Alafu maneno hayo pia akasindikiza na caption hii hapa: kama mna watu wenu Central nipeni order zenu sasa, vitumbua ni vichache. Alafu akaweka emoji ya kucheka sana. Mastaki kibao ndio kwenye uwanja wa comment wa post hiyo hapo ya Idriss na kuacha comment zao kibao. Mmoja wapo alikuwa ni LJD. Yeye alionyesha kufurahishwa na post hiyo hapa ya Idriss na aliandika, we mtoto, mtaji ukikua tunafungua mgahawa kabisa pembeni ya Central na nitasimamia. Je, ni kwamba Idriss hajakoma kwa kile ambacho anakipitia? Okay, niachie comment yako baada ya kuona post hii hapa ya Idriss asubuhi asubuhi ya leo akiwa anazungumzia kwenda Central, na Central ni mahali ambapo watu wengi wamekuwa wakipaogopa kwenda kutokana na mitikasi tofauti tofauti.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.